Wamekata tamaa kwa sababu ya maisha magumu. Kuna wengine wamekata tamaa kwa sababu ya changamoto wanazozipitia. Kuna wengine wamekata tamaa kwa sababu ya ndoa zao. Kuna wengine wamekata tamaa kwa sababu ya kazi zao. Kuna wengine wamekata tamaa, kuna wengine wamekata tamaa kwa sababu mbalimbali tu ambazo ziko chini ya dunia hii. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, mtu wa muhanda mahali hapa, Bwana ameleta neno juu yangu, ameniambia usikate tamaa, usikate tamaa, bali uwe na moyo mkuu, uwe na moyo mkuu. Haina haja ya kukata tamaa, haina haja ya kulia, haina haja ya kuumiza kichwa, haina haja ya kuwazawaza, kwa sababu tunayemwamini ni mkuu kuliko matatizo yetu, tunayemwamini ni mkuu kuliko changamoto zetu. Yeye anaweza akatutoa huko, yeye anaweza akatusamehe, yeye anaweza akatusafisha, yeye anaweza akatutoa matopeni, akatuweka sehemu ya juu, akatung'aa, tukang'aa, kwa sababu yeye yuko pamoja nasi. Ameweka neno juu yangu, nikutie moyo mtu mahali hapa, usiogope, usifadhaike juu ya hayo unayopitia, kwa sababu Mungu wetu yuko mahali hapa, atakusaidia, akakuwezesha. Usikate tamaa, uwe na moyo mkuu mchana wa leo. Mama, uwe na moyo mkuu mchana wa leo. Baba, uwe na moyo mkuu mchana wa leo. Dada, uwe na moyo mkuu mchana wa leo. Mwamini Yesu yupo, ndio maana analituma neno lake lije wakati huu na wakati huu na sahihi, kwamba uwe na moyo mkuu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa kuwa na moyo mkuu hata katika changamoto unazozipitia, hata katika magumu unayopitia unapaswa na moyo mkuu. Haijalishi ni magumu gani unayopitia, yamkini magumu yako ni magonjwa. Katika magonjwa hayo hayo unapaswa na moyo mkuu, maana katika hayo hayo uko mlango wa kutokea, iko njia ya kutokea. Katika hayo hayo unapaswa na moyo mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tumesoma katika kitabu cha Yohana hiki 11:28-46 ni habari za Lazaro. Biblia inazungumza kwa habari ya watu watatu, Lazaro, Mariamu na Martha. Hawa watu walikuwa ni ndugu, hawa watu walikuwa ni familia, hawa watu walikuwa wakiishi pamoja, na hawa watu walikuwa ni marafiki na Yesu. Familia hii ilikuwa na urafiki na nani? Na Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Walikuwa ni marafiki, lakini inafika wakati ambapo Lazaro anaumwa, ameumwa, amekufa. Bwana asifiwe. Yesu atusaidie. Ameugua, amekufa. Kumbuka alikuwa ni rafiki wa nani? Wa Yesu. Haleluya, haleluya. Alikuwa ni rafiki wa yule mtenda miujiza, alikuwa ni rafiki wa yule aliyeponya wagonjwa, alikuwa ni rafiki wa yule aliyeponya vipofu, alikuwa ni rafiki wa yule aliyetakasa wakoma, alikuwa ni rafiki wa yule aliyefufua wafu, alikuwa ni rafiki wa yule aliyeponya, lakini yeye hakuponywa. Unaelewa? Unanielewa? Unaelewa maneno haya? Alikuwa rafiki wa yule aliyeponya wagonjwa wengine, alikuwa rafiki wa yule aliyeponya, aliyetakasa wengine, lakini nafika saa yake yeye hajaponywa. Nielewe, hajaponywa. Yesu yuko huko kuhubiri Injili. Na alipelekewa taarifa, akamwambia Yesu, rafiki yako yuko katika kuugua, rafiki yako anaumwa, anaumwa. Yesu njoo. Akamwambia hebu tuendelee sisi na kazi. Je, wanafunzi walijiuliza, huyu jamaa si rafiki yake, anaumwa aende kumponya. Haleluya. Akaendelea na kazi. Biblia inasema kwamba Lazaro akaumwa, akaugua, akazidiwa, akafa. Bila shaka taarifa ilirudi tena, Yesu, rafiki yako amefanyaje? Amekufa, twende msibani, wale si ndugu zako. Yesu akasema hebu tuendelee na kazi. Huyu jamaa atakuwa katili, huyu jamaa ni katili eh? Rafiki yake ameumwa, hajaenda, amekufa, hata kwenda kumzika hataki. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hataki. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, Yesu akawa anarudi. Bwana asifiwe. Yesu akawa, naomba nisome huo mstari wa 31. Basi wale Wayahudi waliokuwa Na Mariamu nyumbani wakimfariji. Walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhania ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya huyu ndugu kusikia kwamba Yesu amerudi, akasema afadhali Yesu amerudi, amekuja kunipa pole, amekuja kunifariji, amekuja yamkini ameleta na sadaka, siyuko na nani huyo Yuda atakuwa ameleta kikapu cha pesa, au amekuwa ameleta kikapu cha unga au kikapu cha mahindi kunifariji, kwa sababu ndugu yake amefariki, kwa sababu rafiki yake amefariki. Akafikiria hivyo. Lakini Mariamu aliposikia kwamba Yesu bado hajafika, lakini anakuja,